Na akasema subhanahu wa ta'ala, dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulli shay. Akasema fa'buduhu, muabuduni yeye subhana. Na akasema subhana, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hakika Allah ndiye Mola wangu mlezi na ndiye Mola wenu mlezi, muabuduni. Wa ghairi dhalika min alayat. Na akasema ahlul ilm, amesema al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri rahimahullah ta'ala, ma ubida Allah bimithli al-ilmi. Kharajahu al-Bayhaqi fi ash-Shu'ab wa Abu Umar Yusuf ibn Abd al-Barr an-Namiri al-Qurtubi al-Maliki katika Jami' Bayan al-Ilm wa Fadlihi. Maneno ya Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri anasema hajawahipo kuabudiwa Allahu. Tumeona aya Allah anataka tumwabudu katika Qur'an, fa'buduhu fa'buduhu wastabir liibadatihi fa'buduhu watawakkal alayhi fa'buduhu. Al-Imam Muhammad ibn Muslim anasema hajawahipo Allah subhanahu wa ta'ala kuabudiwa kwa ibada tukufu adhima kama ibada ya kusoma dini. Kwa maana kusoma dini ni ibada adhima, ayuha nas. Wa illa bila kusoma, kaifa ta'rifu rabbak, kaifa ta'budu rabbak? Ikiwa hakuna ilmu, ikiwa hakuna anayesoma na anayesomesha, vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Ibada ya ilmu min ajalli alibadat. Na ndio maana wakasema la ya'diluhu shay, hakuna chochote ambacho kinaweza kuchukua nafasi ya ilmu kwa yule ambaye imetengemaa nia yake. Qalahu Ahmadu rahmatullahi ta'ala alayhi.